Mimi mke wangu
We mimi kuuliza we. Ule ni mke wako, rafiki yako ambaye si mke wako, rafiki. Rafiki. Unajua Kiswahili rafiki?
Ndio wa karibu sana.
Nani rafiki yako?
Ni salamu ni ile kule kwa mila sina.
Huna, kwa fupi we huna. Nani mwenye rafiki wa karibu? Habshi unaye? Mimi si rafiki yako wa karibu. Mimi mwenyewe rafiki yangu mimi ni Adil. Nataka mtu anambie mimi rafiki yake wa karibu. Jamani, ni huu swala lake kwamba wewe na mke wako maishi vizuri, lakini mara kumetokea mambo ya kugombana au kugombanishwa. Sasa mimi nataka hii pointi, kugombanishwa. Nataka mtu anambie rafiki yake wa dhati wa karibu. Umar, unaye? Nani? Jafar Alwi. Nani aliwafanya muwe marafiki? Wewe mwenyewe uliamua tu huyu awe rafiki yako na yeye akakubali kuwa rafiki. Kwa nini muje mteteshwe? Ikiwa uliweza ukaamua we mwenyewe ukubali huyu awe rafiki, wajua hakuna haja ya kutongozwa. Fulani, jina nkula nani? Jina lako Ibrahim. Ibrahim, mimi nitaka uwe rafiki na Hassan. Ushawahi kutokea hiyo? Kuna mtu akamwambia mimi nitaka uwe rafiki na fulani? Kila mmoja akifanya urafiki na mtu ni wao wenyewe waliamua wa join wawe nani? Kila waliokuwa marafiki walijiamulia wao wenyewe. Kwa nini tusingizie tumeteteshwa? Walitaka kufanya nini? Walitaka kuteta, wakateteshwa. Lakini asotaka tena kwambia kope, usiniteteshe na rafiki yangu. Au hakuna hao? Wako hakuna. Lugha jamanini, twasingizia kusema miskini wameteteshwa. Asotaka kuteteshwa hateti. Asotaka kuteta huwezi kumtetesha. Yahi, kuna watu waambiwa kwa upe, mke wako utembea na fulani, mwambie watakiani wewe ni hatia mwenyewe. Hakuna watu hao. Sahaba amekuja kwa Mtume, watu usishangae. Sahaba, ya Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamisin, mke wangu wampekea mkono henda naye. Kuna zaidi ya hiyo? Sahaba si masala ya ati ati, sikuelezea wakati wa Firauni na kuelezea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwambie muate hakufai, amwambie ya Rasulullah, inni uhibbuha, mihufa. Mwambie keti naye jala yako. Nikufanyie nini sasa? Umeona, ameamua hataki kufanya nini? Uamuzi mtu anao mwenyewe, ni urongo. Kusingizia nimeteteshwa ni urongo. Hakuna ndugu waloteteshwa, hakuna sijui nani marafiki waloteteshwa. Ndio watu wamewatetesha na wao wakaamua kufanya nini? Maamuzi waliotukua ni nani? Kwani wewe ulipokuwa rafiki na Jafar Alwi uliamuliwa, uliamua? Ule rafiki uliokuwa nao naye uliamua, uliamuliwa? Sema huyu rafiki yangu ninapewa na baba. Hakujawahi kuisikia hiyo. Tuko jamani, ni tuko hapa sasa. Wakati unapoona ikhtilafu zimetokea baina mume na mke, Qur'ani imetuwekea ndia nzuri, akatwambia wa in imru'un khafat min ba'liha nushuzan au i'radha wa in imra'atun khafat min ba'liha, na kisha akatwambia na sisi wanaume walladhina takhafuna nushuzahunna. Ametuwekea mikakati, mume amemwekea min awwalil wahla, yani wewe ulikuwa ukija darling, sasa ukija aye umeingia, lieke akilini lio. Kwa nini jana nilikiitwa darling, leo naitwa haye? Kuna kitu gani kimebadilika? Lakini wewe huna, wewe ukiwa nde uko nde na ukiwa ndani uko nde, huwezi kuyajua nyumbani yanaendelea vipi. So Mwenyezi Mungu ametuwekea nidhamu mutakamil. Jamani, ni dini ya Uislamu, si dini yataka kushalikiwa. Khalas, ishakamilika. Amekwambia wakati unapohisi tu mke wako alikuwa ukimwita marhaba, amrisha mume wangu, lakini sasa ukimwita ngojea anaja. Kulikoni? Tafuta kulikoni, tafuta kulikoni. Ulikuwa ukipiga simu lazima sasa yao utapiga miss call 3 4, na akishika pole, simu ilikuwa mbali na mimi. Mbona huyu, hii ni mobile, ni call box.
Hii imeitwa mobile, ulipata hiyo ukawa mbali nayo, ukenda nenda nayo. Fadhali unaambie na watu wajua kwamba mume wangu mtiriri akipiga simu hataki excuse. Pole mume wangu, usikia shawa hiyo uoga, simu itaingia mai, ngoja mtoke. Umesha. Maana kuna wanaume wengine hakuna hata kata ukiwa kwenye swala pokee. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhi. Na wanawake wengine ni hayo hayo, watiriri kila saa simu. Umfika wa? Ushakona. Ushaanza kupanda ngazi. La haula wala quwata illa billah. Sasa wajua ukishakuwa wewe wajua mwenda vipi na sasa kwa nini mwenda vipi, ni rahisi kuweza, lakini huyaelewi mambo au huyajali, ni careless. Wakati wataka kuyaelewa, wataka kuyatadaraki, kwa too late. Yameshamwaika, hayazoleki, na yakizoleka hayanwiki, na yakinwika hayesihamu. Kwa hiyo jamanini, maisha ya ndoa ni lazima. Wajua maisha ya ndoa hayatakiwi yateremke stage useme sasa hakuna sasa tumezeeka. Ishini kwa mume na mke wakizeeka huishi vipi? Kwani hatuambii mkiwa mmezeeka muishi kama mpale mlipokuwa barobaro? Lakini mapenzi hayashuki, mapenzi hayana umri, mapenzi hayana umri, bali waweza kuwa waliozeeka wakawa mahodari zaidi kupendana kushinda wale vijana hawapendani. Wajua kuna vijana wengi hawapendani, hutamaniana tu. Naam,